Kabla sijaendelea, niseme yale ninayosikia moyoni. Najua kuna wapenzi wa mpira hapa wa timu mbalimbali, na mara nyingi ukisikia timu yako inacheza unatamani timu yako ishinde. Nimeona watu ambao wanachanganyikiwa kabisa kwamba timu yao haijashinda, lakini ikishinda kwa kweli watu wanafurahi sana. Haleluya. Na nasema hivi kwamba wale ambao wako nje ya uwanja, taelewa kwa nini naongea hivi, siko kwenye timu, kuna kitu nataka tu kielewe. Mara nyingi wanajua kukosoa mambo. Pale angecheza hivi, au timu ikishindwa mahali wanaanza kusema unajua shida ni kocha, shida pale walikuwa wafanye hivi, wamejipanga vibaya. Ila ikifanya vizuri wanajisifu, bwana angalia timu yetu imekaa vizuri. Swali linakuja, wewe ukipewa ucheze ule mpira unaweza? Wewe ukipewa uingie pale uwanjani utaweza kucheza? Unaelewa ninachosema eh? Nenda kaangalia hata watu wanaosema chakula hiki sio kizuri, sio kitamu, mwambie yeye akupikie. Wenye kukosoa wengi hawawezi chochote. Sasa ninachotaka kusema, huduma hii sisi ni timu. Amen. Haleluya. Na katika huduma mambo ni mengi. Mambo ni mengi. Na yapo, yalikuwepo na yatakuwepo. Hello. Haleluya. Tunapoanza huduma huwa tunapigana vita. Yaani chochote unachofanya mtu wa Mungu ni vita. Hata kanisa hili kufika hapa lilikofika ni vita kubwa. Nina mtu ambaye alikuja majuzi hapa kwa ajili ya matengenezo, alikuja kuomba msamaha kwa sababu ni miongoni mwa wale watu ambao waliungana kwa ajili ya kanisa hili lisiwepo kabisa. Yaani sio kwamba life tu, lakini anasema tuhame kabisa hapa, kila kitu, kusiwe na kanisa hapa. Na wakaenda wakaomba, wakajipanga kila kitu. Lakini mwisho wa siku wanasema wakati walipokuwa wanaomba, mmoja akapoteza ndoa yake, sisi hatujui. Mwingine aliumwa karibia ya kufa, aliponea chukuchuku. Mwingine akapata uvamizi mkubwa. Ila mtu alipoenda mlimani akaambiwa, shida ulionayo utakufa sio muda mrefu. Nauliza kwa nini? Naambia kuna baba yako wa kiroho umepigana naye, na kwa sababu hiyo ile laana na kumaliza. Wamekuja kuomba msamaha. Jumapili iliyopita ilikuwa Jumapili ya pili amekuja kanisani. Sasa ninachotaka kusema tuna vita, na shetani hachagui vita vipite wapi, lakini vita vipo. Nachokuambia, nimeanza hapa niseme hivi kwamba ukiwa ndani ya kanisa usije ukakaa kama mshabiki, kaa pia kama muombezi wa huduma hii. Hivi nimeeleweka? Yaani wewe kaa kama muombezi, ombea huduma hii. Ukiona tunasimama wakati wetu tunapigwa sisi kwa ajili ya wengine. Unaelewa ninachosema? Mimi nimejitoa kama mwanajeshi. Sasa ingine hata mtoto anaweza akapigwa, hata uchumi unaweza ukapigwa nini, ili kwa ajili, kwa sababu Yesu alipigwa kwa ajili ya watu. Unaelewa ninachosema? Sasa usianze kukaa pale ukaanza kusema yule kaenda. Kama unaweza kuombea kanisa, liombee kanisa. Amen. Amen. Badala ya kuwa na muda mwingi wa kusema, ingia muda mwingi wa kuomba. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Na ukiona watu wanashuhudia, wamepiganiwa, wametetewa, mimi ni mtu ambaye silali usiku. Nimekuwa na maombi yasiyo na mpangilio. Sasa unaweza ukaomba muda wowote, Amka usiku kama leo nilikuwa naomba, nashangaa si maombi hayakatiki, lakini kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na maombi. Wiki hii tutakuwa na maombi kuanzia kesho, na maombi yatagawanyika katika maeneo matatu, ijapo jioni tutakuwa tunakutana wote. Kufunga tutafunga zile siku tu za kufunga. Tunataka tuwekeze tu nguvu kwenye kuomba. Tutafunga zile siku za Jumanne na Ijumaa, lakini tutaingia tu kwa maombi. Tufanye maombi hayo kwa wiki hii mpaka tupate maelekezo mengine ya Mungu siku zijazo. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa kutakuwa na maombi ambayo tutaangalia baada ya baadaye tutapangaje. Wale ambao wataomba usiku wawe na eneo lao la usiku kuomba usiku, lakini kuna wale tutakaomba alfajiri pia. Tutakuwa na maombi ya alfajiri hapa angalau ile 11:30 mpaka 12:30 hapo. Tutaangalia kati ya huo muda tufanye maombi, yani maombi yetu tutafanya asubuhi, alfajiri na jioni kutwa nzima. Amen. Na msisitizo ambao nimeupata ndani ni ile kupata nguvu za kutembea 2024. Haleluya. Haleluya. Nita introduce kidogo hapa aina hii ya maombi tutakayofanya. Kwa hiyo kila mtu ahakikishe anakuwa kwenye maombi. Maombi ya edha ya saa 9 usiku ukiweza kuamka sawa, au ni saa 6 sawa. Baadaye tutaweka utaratibu tu vizuri, ama ni ile mapema asubuhi tutakuwa hapa, tutaendelea na maombi hapa. Ile asubuhi saa 11 tutakuwa wote hapa wale wanaoweza, lakini saa 9 mnaweza tukaweka vikundi vya kushtuana nyumbani, kila mtu aamke. Amen. Tuna mwaka mzuri sana, tuna mwaka wa neema sana, tuna mwaka ambao tutamuona Mungu sana, lakini tuna msisitizo wa kimungu wa kuomba sana. Amen. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa ukiomba, wanaongea na kiongozi mmoja kwamba adui akiona anapigana hawezi, wakati anageuka anamkamata hata mtoto ili niumie, maana najua nitageuka. Lakini kama pia atashindwa kwa mtoto, anaweza akazunguka popote. Ila kama tunabeba, mimi naweza nikawa mfunga magoli, lakini ninyi lazima tumpige pasi ili tushinde. Umeelewa ninachosema? Kwenye timu lazima mfungaji yoyote hafungi tu yeye mwenyewe, huwa kuna watu wanampa pasi. Nataka pasi za maombi zitoke huko. Hello, wangapi wataomba? Utaomba kwa uaminifu. Haleluya. Kwa usiwe shabiki, omba. Ila tuna ushindi mkubwa. Amen. Haleluya. Yesu akawaambia watu, naomba twendeni tukasali kwa sababu na ukabili msalaba. Walioenda wakalala. Akarudi akamwambia, hamkuweza kukesha nami hata saa moja. Akarudi tena kuomba, wamelala. Ila wewe hutalala kwa jina la Yesu. Haleluya. Yesu asifiwe. Basi baada ya hapa tutaangalia haya maombi tutafanyaje, lakini naomba tu niseme kuanzia kesho Jumatatu tutakuwa na haya maombi. Na Musa alisema, Bwana, uso wako usipoenda pamoja nasi usituondoe hapa. Na Mungu ameshatangaza habari ya huduma hii kuinuliwa. Kwa hiyo adui ameinua vita kwa namna ambayo si ya kawaida, lakini pia katikati ya vita Mungu hajawahi kutuacha, tutashinda. Amen. Na tutakaposhinda, kila mtu lazima pale zile hatua nazopiga lazima na wewe uzipige tu. Yale mafanikio unayopita na wewe utapita tu. Amen. Na anashauri kila mtu, wale wenye uzembe wa kuomba, ukija kunaswa shauri yako. Mimi nimekwisha kusema, ingia kwenye maombi, jitahidi uombe sana kwa kipindi hiki. Sawa sawa.
Yaani kama ni usiku, kama ni kufunga binafsi, kama ni kukesha binafsi, hebu jaribu kuomba. Na mikesha tutaiongeza nguvu pia, lazima kieleweke. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu ambaye amenifanya kuwa hodari kama Yoshua. Ninaendelea, kazi inaendelea, lakini tunaendelea na mapambano na ushindi upo. Endelea kuomba pia. Tuna makanisa sasa, tunahitaji pia kuyapokea makanisa matatu kule Tarime, na muda wowote tutakuwa na, wameniomba nifanye kwanza mkutano wakati tutakabidhiwa yale makanisa kule mpakani Hispania, kule mpakani mwa Kenya na Tanzania. Omba pia kwa ajili ya haya yote. Nataka mwaka huu tuende na spidi, wale wanasema 5G, sisi tunaenda hata 10G, lakini tutakimbiza mpaka kieleweke. Sema amina. Sema amina.